أشهد أن محمدا رسول الله.
Wahdahu la sharika lah,
أشهد أن محمدا.
lahu al-azma wal kibriyau fi malakuti samawati wal ard, wa ashhadu anna sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Thumma as-salatu was-salamu ala imamul muttaqin sayyidul arabi wal ajam sayyidul kaunaini wa thaqalaini Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kila sifa njema kamilifu zinamstahiki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kajitukuza ndani ya Qur'ani akisema yeye ndio kaanzisha mbingu na ardhi. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu kuwa hakuna miungu ya kuzukazuka ila Mungu ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu ambaye hana mfano katika ufalme wake na wala hafanani na kiumbe cha aina yoyote katika ufalme wake, na hana mshirika Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake. Na nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu kuwa hakika Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Yeye Mwenyezi Mungu ambaye amemtuma katika dini iliyokuwa ya haki, ambaye haitopatikana dini ya aina yoyote ambaye itakayekuja kuwa juu ya Uislamu. Ziada na rehema na amani zimshukie kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahali zake na masahaba zake na Waislamu ambao watakayefuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ama baada hayo, ndugu zangu Waislamu, kama mlivyosikia madhumuni ya aya, ambaye mtu ambaye aliyesomea mantiki ama kasomea ilmu majaz anaelewa hutuba yangu itakuwa ni nini. Waislamu, ndani ya huyu mwezi Rabiul Awwali ndiye kunazuka watu ambao ni wakosa adabu. Mimi nawaita ni wakosa adabu. Ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal panazuka watu ambao hawana heshima na dini hii ya Kiislamu. Miezi yote inapita, hakuna mtu anatoa kauli chafu, lakini inapofikia mwezi aliyezaliwa Mtume Muhammad, ndiye panazuka watu ambao wamepungukiwa na akili vichwani. Sasa msikilizeni Mwenyezi Mungu anasema nini. Yeye Allah anasema badiu samawati wal ardh, mimi Mwenyezi Mungu ndiye nimeanza kuiumba mbingu na ardhi. Mada yangu Waislamu ni kuzungumzia habari za bid'a. Leo watu wanazuka wanazungumza kuzaliwa mtume kuwa ni bid'a. Kila huyu anazuka analeta dalili ambazo hazina msingi wala mwelekeo na kuonyesha kwa kuzaliwa mtume ni uzushi. Waislamu, hayo umeyatoa wapi? Mungu mwenyewe ameshasema badiu sama, jambo la bid'a nimelianzisha mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lina asili ndani ya Qur'an. Anasema mimi ndio ambaye nimeianzisha kuiumba mbingu na ardhi. Kila chochote unakiona hapa aliyekianzisha kukiumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nani kazusha bid'a Waislamu? Mungu mwenyewe kaanzisha mbingu na ardhi, kaumba kila kitu. Leo unakiona hapa, kakuumba na wewe. Mungu ndio anasema mimi ndio nimeanzisha kila kitu. Kwanza hii tunapata asili ndani ya Qur'ani kama bid'a, aliyeanzisha kuumba vitu, kuumba miti ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo sikitisho, anazuka mtu Waislamu analeta dalili ambazo hazina kichwa wala miguu. Tukitizama ndani ya huyu msomi anaitwa Alimamu Tahawi ambaye kaunda kitabu kinaitwa Al-Mustalahul Hadithi, anasema nini maana albid'a? Kuanzisha, taarifua, kuitambua, lughatan, katika lughatan hiya masdar. Hili jambo linaitwa bid'a katika watu wa lugha wamelitafsiri kuwa ni masdar.
Ay man badaa, yani yule ambaye alianzisha, bimaana anshaa, yani mtu anaanza kitu, yani mtu anaanza kuunda kitu, hii ndio inaitwa bid'a. Sasa watu leo wanashindwa kuitafsiri bid'a. Yeye amekaa maulidi ya mtume bid'a. Nani kakwambia kama kuzaliwa mtume bid'a? Mtu anaamka anazuka tu bwana, acha bwana bid'a bwana. Umesoma kila kitu Waislamu kinataka dalili. Ukimuuliza anakwambia nimemsikia sheikh fulani anasema. Waislamu, nani kakwambia sheikh fulani kasema? Zaidi ya Qur'an na mafundisho ya mtume. Sasa leo mtu anazuka anaanzisha vitu ambavyo anasema kuwa maulidi ya mtume kuwa haifai. Sasa Waislamu, ikiwa kuzaliwa mtume habifai, wewe kuzaliwa kwako ndio itakuwa imefaa? Kwa hiyo Alimamu Tahani anasema wa fil istilah, na katika mapokezi ya ulama, jamhuri ulama wanasema man badaa fi dini baada al-ikmal, ni yule ambaye atakayeanzisha kitu katika dini baada ya dini kukamilika, au mastuhditha baada nabii sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye ameanza kitu ambacho kimezuka baada ya mtume kuondoka, mtu akaanzisha kitu, ndiye maana bid'a. Akasema wanachuoni wakasema minal ahwali, katika mambo, wal amali, na katika matendo. Yani watu Waislamu wameanzisha mambo ambayo baada ya dini kukamilika au baada ya mtume kuondoka, watu wakaanzisha mambo na matendo hayo. Sasa tutayajuaje? Ndiyo tunampata huyu ni shekhe wa ambao wanaojidai kuwa ni mawahabi, leo wanaita ndio shekhe wao ambaye tumeita ni Imam Ahlus Sunna wal Jamaa. Leo mawahabi wanadai fatwa zake wakisema kuwa huyu ndio imamu wao, na fatwa atakazosema huyu imamu, mawahabi wao wanakubali, sio imamu wa Washafi. Leo imekuwa tabia kikisemwa kitu, bwana ni vya Washafi bwana. Huyu sasa ni imamu, sikilizeni yeye amesema aje katika masalatul bid'a. Hauwezi ukaijadili bid'a kama huna elimu Waislamu. Kila siku tunasema watu waingie shuleni. Hauwezi ukazungumza bid'a bila kuwa na ujuzi na bid'a. Kwanza itetee bid'a, uitafsiri bid'a, watu waielewe. Sasa huyu imamu ambaye leo mawahabi wanasema ndio imamu wao, ambao anaitwa Alimamu Nawawi, anasema katika kitabu chake kinaitwa Al-Muwatta, hichi kitabu anasema fal bid'a tanqasimu ila qismaini, bid'a imegawanyika aina mbili. Waislamu nipeni masikio, bid'a imegawanyika aina mbili. Jambo la kwanza akasema nini? Bid'atun dalala. Kuna bid'atun dalala. Hii bid'a Waislamu ni bid'atun dalala, bid'a ambayo inamfanya mtu ameanzisha kitu na hiki kitu kinamuingiza motoni, yani hutopata wa kukuongoa. Na hii bid'a sisi Ahlus Sunna wal Jamaa Shafi'i tunakubaliana nayo Waislamu. Mtu ambaye atakayeanzisha kitu ambacho ni cha upotovu, ambacho kitajalia Waislamu kuingia motoni, hichi kitu hatuwafikiani nacho Waislamu, na sisi tunaungana nacho. Na ndiye akatafsiri alimamu nao akisema hiya almuhditha almukhalifa lilkitabi wa sunna. Hichi kitu Waislamu, unamkuta mtu kaanzisha kitu ambacho kina khalifu Qur'ani na Sunna, basi huyu kitamuingiza motoni. Na ndio maana wakasema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalati fi nar, kila bid'a ambayo ina khalifu kitabu wa sunna, basi hii itampelekea mtu kumuingiza ndani ya moto wa Jahannam. Waislamu nisikieni vizuri. Je, tuulizane, maulidi hapa ipo? Huu ni Imamu Nawawi ambaye ni shekhe wa Mawahabi, ambaye katafsiri akisema yule ambaye atakayeanzisha kitu ambacho hakiwafikiani na Qur'an, hakiwafikiani na mafundisho ya Mtume Muhammad, kitampelekea mja huyu kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Na sisi Ahlu Shafi Sunna Jamaa tunakubaliana na hii hoja. Muislamu wa aina yoyote ataanzisha kitu ambacho hakiko muwafaka na Qur'ani, basi ajue atapanda nacho mwenyewe na ashuke nacho mwenyewe, na ataingia ndani ya moto wa Jahannam mwenyewe binafsi. Kama kitu gani Waislamu? Kama kwa mfano wewe unaanzisha kabari, Hivi vitu watu wanisikie vizuri. Unaanzisha kabare. Kabare hii pombe, kila mtu Muislamu anajua kuwa ni haramu. Wewe unaanzisha vitu kama hivi, hivi vitakupeleka motoni. Al-Imamu Nawawi ambaye ni Sheikh wa Mawahabi akasema wa bid'atun hadi, kuna bid'a nyingine ambayo ni ya muongozo, ambayo mtu anaanzisha kitu ambacho ni cha kuongoza Uislamu. Kitu hiki mnakitizama fenomeni yake, unaona kama hiki tutaongoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nini? Wa hiya almuhditha, ni bid'a ambayo imezuka, almuwafaqa lilkitabu wa sunna. Kwanza unaikuta imewafikiana na Qur'ani na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio tunasema Waislamu, ikiwa tutasema kila uzushi unamuingiza mtu motoni, basi sisi wote Waislamu, hakuna Muislamu ambaye atakayeingia peponi. Hakuna Muislamu ambaye Waislamu ataingia peponi, sababu mfumo tunao sisi ni bid'a. Mtume alilalia nani tandiko la sufu Waislamu? Nani analalia tandiko hilo? Kila sote tukiingia ndani mwetu, nani analalia tandiko la sufi? Ikiwa kama kweli tunamfuata mtume vilivyo sawa sawa, nani ndani mwake Waislamu ana tandiko la sufi? Sisi wote tumejaza madodoma. Je, mtume alilalia? Mtume hakulalia. Sasa kumbe tunatizama hili Dodoma, je, lina halifu kitabu wa sunna? Halikhalifu kitabu wa sunna. Maana yake hii ni bid'a iliyokuwa nzuri. Tukichukua mifumo ya misikiti yetu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusalia kwenye tapi hizi tunasalia sisi, lakini tunakuta walianzisha hiki sababu tapi hizi wala vipepezi hivi havihalifu kitabu wa sunna, maanake inajuzu sisi kuweza kuvitumia. Hii inaitwa ni bid'atun hadi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bid'a hii ambayo ni ya pili, vyote ambavyo tunavyo na mfumo, vyote hivi havikhalifu kitabu wa sunna, tunayo haki ya kuweza kuvitumia. Tumeweka mnara, msikiti wa Mtume haukuwa na mnara Waislamu. Tunaweka na spika, tunatoa adhana, mtu ambaye alikuwa kule anasikiliza adhana hii, tunatizama, je, huyu mnara una khalifu? Mtu akitoka mbali anaona kuna mnara, pale kuna msikiti. Manake watu waliofanya haya wameanzisha bid'atun hadi, ni bid'a iliyokuwa nzuri ambayo la yukhalifu kitabu wa sunna, haipingani na kitabu wa sunna. Na ndio maana ukitizama watu ambao walianzisha masala ya maulid, ambaye huwa anaitwa Malikul Irbil, huyu alikuwa ni mfalme tena taqiyu, msomi, ambaye huyu ndo ameanzisha amala al-maulid katika karne ya 7. Muhammad ibn Abdul Wahhab hajatokea. Muhammad ibn Abdul Wahhab ametokea katika karne ya 11. Amezaliwa mnamo mwaka wa 1115. Sasa huyu Malikul Irbil ndio ambaye alianzisha. Je, tunatizama kaanzisha mazungumzo ya mtume wetu Muhammad. Waislamu hajakosea. Kaanzisha historia ya mtume, kuzungumzwa mtume, maisha yake, tabia yake, jinsi alivyopokea Uislamu, jinsi alivyokwenda Miraji. Sasa ikatokea Waislamu wameanzisha jambo hili, maadamu alikhalifu kitabu wa sunna, tunayo haki ya kuweza kulifanya. Na ndio maana sisi kila unapofikia mwaka huyu tunaadhimisha, sio kusherehekea Uislamu, tunaadhimisha. Sisi hatusherehekei kama watu wanapotamka, tizama hao mashafi wanasherehekea. Si hatusherehekei Uislamu, bali tunaadhimisha kumzungumza Mtume Muhammad. Maadamu maulid aikhalifu kitabu wa sunna, jaiz, tunaweza tukaitumia kwa kuweza kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Mwenyezi Mungu juu lake. Hadithi hii utaikuta katika kitabu cha al-Imam al-Bukhari wa Muslim, ambao ni masheikhani wakubwa, ambavyo ndio vitabu vinategemewa baada ya Qur'an. Anasema nini? Ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu juu lake, akisema Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Tizama ndani ya kitabu kinaitwa Sharh wa Imam Nawawi, ametafsiri hadithi vipi Waislamu. Anasema yule ambaye atakayeanzisha jambo, Mtume anasema sio la kwetu hili jambo, hili linatizamwa halina dalili ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume, fahuwa raddun, hili jambo Uislamu litamrejelea. Akasema ai yukhalifu kitabu wa sunna, linatizamwa kama hili jambo mtu kalianzisha linapingamana na Qur'ani na mafundisho yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, hili jambo litakurudilia. Hadithi hii Waislamu tunakubaliana nayo sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, Alimamu Shafii, mshafi wa aina yoyote atakayeanzisha kitu kikaonekana hakioani na Qur'ani na mafundisho ya Mtume, huyu atakipanda nacho mwenyewe binafsi, sio kwa jina la mashafi, atapanda nalo na ashuke nalo mwenyewe, huwa litamrejelea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kitu muhimu Waislamu, watu muache kuvunjiana heshima. Unamkuta mtu anakosa heshima na ndugu yake Muislamu. Wewe leo unashindwa kupiga vita ukafiri, unampiga vita Muislamu mwenzako. Unaona kama una akili timamu Muislamu. Wewe kama unaona hutaki maulidi Uislamu, jikale zako kimya, acha watu wafanye maulidi, sababu dalili zipo, na kama jinsi mnavyodai ni bid'a, ni bid'atun hadi, ni bid'a iliyokuwa inaongoza, sababu ai la yukhalifu alkitabu wa sunna, ambayo haipingani na Qur'ani na mafundisho ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waqala aidan fi riwayati Muslim fi sahihi, tizameni hadithi nyingine ambayo ipo katika Sahihi Muslim, ambapo sahihi tunakubaliana Waislamu wote baada ya Qur'ani ni hadithi al-Bukhari wa Muslim. Anasema ni min hadithi Jarir ibn Abdullah, kutoka huyu Jarir mtoto wa Abdullah al-Bajali, anasema radhiallahu anhu, kanau qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akisema, man sanna fil islami sunnatan hasana, yule ambaye atakayeanzisha katika dini hii ya Uislamu jambo lililokuwa lizuri, ai la yukhalifu alkitabu wa sunna, jambo hili lizuri halipingamani na Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema nini? Falahu ajruha, kwanza mtu huyu anapata malipo. Umeanzisha kitu Waislamu ambacho mashehe walimu wakachunguza wakasema hiki kitu kiko sawa. Mtume anasema kwanza unapata malipo ya hicho kitu. Ukianzisha kitu kizuri Waislamu, bana, mimi nimeanzisha, na baada wewe kuanzisha kinatizamwa na wasomi wale arrasikhuna fil ilmi, hiki kitu je, kiko sawa? Kipo sawa, basi Mwenyezi Mungu anakupa malipo ya hicho kitu ulichokianzisha. Wa ajru man amila biha, na Mwenyezi Mungu anawapa malipo na wale ambao watakifanyia kazi kitu hicho. Hii hadithi Waislamu ndio leo ndugu zetu mawahabi wanasema kuwa hakuna bana bid'a nzuri bana, hakuna. Sasa alimamu Nawawi unamkataa Uislamu? Si huyu imamu tu, kuna imamu ambaye anaitwa Abubakari Jazairi. Huyu alikuwa ni mufti wa Madina Uislamu, ameshafishwa. Alikuwa ni mufti wa Madina. Yeye sasa akasema bid'a zina iksamu tano, bid'a zimegawanyika aina tano, akazitaja zote. Sasa Uislamu, huyu ni imamu wa Madina. Kwa nini serikali ya Saudia ikumwambia wewe unaunda vitu ambavyo tukubaliani navyo? Sasa Uislamu, mgundue vita hii ya kuikataa maulidi Waislamu ni fikra za watu, sio dini. Sasa Uislamu, huyu mufti wa Madina ambaye anaitwa Abubakar Jazairi kaonyesha bid'a ziko aksamu tano. Nani ana elimu kumshinda Abubakar Jazairi? Au nani ambaye Waislamu ambaye ana elimu kumshinda alimamu Shafi'i? Na yeye alimamu Shafi'i akasema kuna bid'atun dalala wa bid'atun hasana, na yeye kaenda sawa sawa na alimamu Nawawi. Nani ana elimu kumshinda alimamu Shafi'i? Kwa hiyo Waislamu, vita hii ya kuikataa maulidi Waislamu, Sio dini, bali ni fikra za watu. Mtu anaunda vyake kichwani, anatuletea sisi katika dini. Kwa hiyo nikiendelea hadithi hii, anasema na yule ambaye hiyo bid'a ambaye kaianzisha, ambaye ni nzuri, haipingi kitabu na sunna, anasema na huyu aliyeifanyia kazi anapata malipo baada yake, min ghairi an yankusa min ujurihim, pasina kupungukiwa na ujira kitu cha aina yoyote. Yani majira, nani ujira ambaye anaupata ni ujira uliokuwa mkubwa, ambaye Mwenyezi Mungu hataupunguza ujira huyo, sababu mtu kaanzisha kitu kilichokuwa kizuri. Na ndio maana walianzisha tapi, walileta kuweka mnara msikitini, walileta kuleta plafond msikitini, vipepeo, wameanzisha vitu vizuri ambavyo havipingamani na Qur'an na mafundisho ya Mtume. Watu ambao walianzisha kulalia Dodoma, leo unalalia Dodoma. Mtume hakulalia Dodoma, lakini wewe unalilalia na unanepa kabisa wewe.